Polisi mkoani Mbeya inawashikilia watuhumiwa wanne kwa tuhuma za mauaji. Ni kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 11 kasoro dakika 20, majira ya saa 7 kasoro dakika 20 usiku huko kitongoji cha Mbuyuni kilichopo kijiji cha Mpakani kata ya Ubaruku tarafa ya Rujewa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, watuhumiwa kwa pamoja akiwepo Chausiku Mahamudu, Idrisa Ali, Hawa Ali na Salima Ali pamoja na Jumanne Ali walikula njama na kumkatakata mapanga ndugu Ali Hamisi Mazinge mwenye umri wa miaka 66 mkazi wa Ubaruku. Hawa ni watoto wa familia moja. Ni kwamba huyu marehemu Ali Hamisi alikuwa na eneo lake pale Ubaruku. Sasa watoto walitaka lile eneo liuzwe kwa ajili ya kujenga filling station ya mafuta. Huyu marehemu Ali alikataa. Kumekuwepo na mizozo mingi ya ile familia. Basi usiku wa tarehe 26 mke wake na Ali alitoka nje akidai kwamba anaenda kujisaidia. Ile alipotoka nje kujisaidia tu watu wakaingia ndani wakamkata mapanga yule mzee akawa amefariki. Polisi tumewakamata watuhumiwa, tunaendelea na uchunguzi ili tuweze kujiridhisha. Nataka niseme hivi, mauaji sio lazima wewe uchukue panga umkate mwenzio panga, lakini ukatengeneza mazingira ya kukodisha watu kuja kumuua mwenzio, sisi tunasema wewe umeua. Kushiriki kwenye kosa ni pamoja na kushawishi, kula njama za kuhakikisha kwamba tukio fulani la kiuhalifu linatendeka, na ndicho kilichofanyika kwa hii familia ya Ubaruku. Kwa hiyo tunasema chanzo cha tukio hili ni tamaa ya mali. Mke na watoto wa marehemu walipanga kuuza eneo hilo wanaloishi muda mrefu kwa ajili ya matumizi ya kuweka vituo vya mafuta, lakini walipoona kikwazo ni cha yule baba wakaamua kufanya hicho ambacho kimetokea. Uchunguzi wa shauri hilo unaendelea na ushahidi ukikamilika tutahakikisha tunawafikisha mahakamani.